Nje kidogo, nyuma kidogo.
Ngojea hapo, kuna kitu inaongelewa.
So
Hii siasa inaongelewa.
ngoja tafadhali, tafadhali naomba Wakenya wenzangu, tafadhali naomba Wakenya wenzangu, kabla tuingie kwa siasa, ningependa kuomba wadhamini.
Order, order. Usifungue fungue.
Wadhamini ambao naomba sio mimi, sijawahi kuja kuomba wadhamini, naomba wadhamini ya kwamba huu ndugu wetu anataka afanyie operation, hana hela, hela anataka zaidi ya 30,000. So kama tuko na viongozi na kuna pia wadhamini ambao kuna moyo, si mjukuu anataka mdhamini, huyu ndugu yenu anataka mdhamini afanyie operation kwa macho yake, wacha jieleze, alafu mdhamini, tunakuomba, hatutaki pesa ya kukula, tunataka pesa ya kuokoa maisha.
Kuna kansa. Kansa. Kansa.
Hatutaki pesa ya sanduku, tunataka pesa ya kukomboa maisha ya mwanadamu aliye hai.
Wanapenda hivyo. Kwanza watu wa ODM. Watu wa ODM wanapenda hivyo.
So wale wadhamini, mtu wowote kama kuna uwezo ya kusaidia ndugu yangu, tafadhali tumsaidie ndugu yetu afanyie operation ili maisha yake kuwe sawa.
ODM orange wanapenda.
Karibu ndugu yangu,
Asante sana, narudisha shukrani kwa wale wote ambao mnanisikia.
sema machache.
Kwa majina naitwa John Okwemba.
Anaitwa John Okwemba.
Mimi ni Mluhya kutoka hapo Western. Mimi ni mwanamemba wa hii bunge. Nimegonjeka kwa muda, nilienda pale hospitalini wakaniambia mimi ni mgonjwa wa cancer na ilikuwa ya shingo,
Alienda hospitalini akaambiwa kwamba ako na kansa ya shingo,
na wakatibu ikakuja ikapoa.
wakatibu ikakuja ikapoa.
Hata mnaweza ona kuna ile uvimbe bado iko, na nikaambiwa kuwa hiyo kitu imeenda imelipukia kwa macho.
Yeah. So ikatoka kwa shingo, baada ya kupona ikakuja kwa macho.
Wakati imeenda kwa macho, familia imejaribu kung'ang'ana na marafiki wale wenye wamekuwa karibu, lakini hiyo uwezo hawana.
Family wameng'ang'ana jinsi uwezo wao, lakini hawana uwezo ya kumpata hizo hela ya kufanyia operation.
Sasa nimefika mwisho, imebidi tu nikae kwa nyumba kwa sababu hiyo 30,000 sijui mahali naweza toa.
Amefika mwisho, hana mali ya kupata 30,000 ili afanyie operation ya macho.
Ninaomba kama wewe unanisikiza, kama uko na roho ya utu, naomba usaidie.
Anaomba mtu yeyote ambaye ako na roho na moyo ya huruma amsaidie ili afanyie operation.
Ni hayo tu, kama unanisikiza, Mungu atakubariki.
Kuna namba?
Namba yangu ya simu ni 07 95 16 25 06.
Namba ni 07 95 16 25 06.
Majina ni John Okwemba.
Jina ni John Okwemba.
Ukinisaidia
Rudia namba 07 95 16 25 06.
07 95 16 25 06. Unaponisaidia Mungu atakusaidia.
Jina ni John Okwemba. Tunakuomba usaidizi mahali popote. Tunajua tuko na viongozi na tuko na watu ambao sio viongozi ambao wako na hela. Tafadhali tusaidie ndugu wetu maisha yake ipate afueni ili azidi kuishi. Tusiongoje hadi wakati mtu amefika amekufiwa sasa tunataka kuchanga. Hatutaki pesa ya matanga. Tunataka pesa ya kuponya, pesa ya kuleta maisha ya baadaye. Asante sana.
Na alafu tebu ngojea niongezee kitu kama kwa Royce Kim Foundation yenye inaendelea saa hizi, Royce Kim penye yako. Kuna vitu kaa hizi ndio tunataka. Jua ndio unaona unasimamia vitu kaa hizi Royce Kim penye huko. Na kuomba uangalie tu mama au mzee penye yako, huyu ndugu wetu mwenye tuko na yeye.
Huyu ndugu yetu.
Royce Kim penye huko. Na kuomba tu muone through hizi media na ndio tu achukuliwe tu hatua apelekwe hata hospitali penye yuko. Ni kitu yenye imemkula sana. Na ndio tunaomba Royce Kim, the MP, nini, the woman rep coming next to nini Kiambu, na kuomba tu umsaidie kwa ile uwezo yenye utakuwa nayo.
Na kabla nimalize, naomba Uhuru Kenyatta, leta pesa hapa. Mko na dola ya kutosha kutibu bwana. Mulete pesa huu jamaa apate matibabu. Ni nyinyi ndio viongozi wetu ambao tuliwapigania. So nyinyi pia mrudishe mkono katika bunge la Jacaranda, huyu bwana apate kutibiwa. Hataki pesa ya kukula. Asante. Sawa, utapata. Sawa.